Naam, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Alhayatu az-zawjiyya as-sa'ida. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: ilzama as-sirriyata min ajli as-sa'adati az-zawjiyya. Lazimianeni wanandoa wawili na siri ya ndoa yenu kwa ajili ya furaha na mafanikio ya ndoa. Msitoe siri zenu baina yenu, bali lazimianeni na siri yenu, yale yaliyo baina yenu. Mwanamke kwa mumewe ana kasoro na mwanamme kwa mkewe ana kasoro. Kila mmoja na kasoro zake, ibakie hilo ndani. Hata jambo la kumwambia mwenzio kwamba mke wangu mimi hajui kupika, hilo libakie kwako. Ukilisema hilo ni atakwenda kusema nje jingine la aibu kulishinda hilo. Lazimiane na siri baina yenu. Hata mkizozana baina yenu kwa ugomvi wenu, patanishaneni wenyewe kwa wenyewe mkiwa katika kuta nne za chumba. Inda alikhtilafi bainakuma, pale ambapo pana utofauti wa ikhtilafu ya kimatendo, mpishano wa kimaneno baina yenu. Ihrisa ala sirriyati amrikuma, fanyeni pupa juu ya kulifanya siri jambo lenu, kwamba hili lisitoke. Mwanamke asiende kwao akaenda kusema habari iliyotokezea, mwanamme asiende kwao akaenda kusema habari iliyotokezea, ilibaki baina yao. Wa alla yush'ira ahadun, wala asitoe habari yoyote, biikhtilafikuma, kwa ule utofauti wenu, wala siyama alaqrabun, hasa hasa watu wa karibu. Siende kusema, baki na kimya. Fa inna khuruja almashakil min baitikuma, hakika ya kutoka mashakil kutoka kwenye nyumba yenu, ila al-akharin, kwenda kwa wengine, walau liaqrabin, hata kama ni watu wa karibu, min a'dhami asbabi ta'kiri jawi albaiti fil ghalib, ni miongoni mwa sababu kubwa za kutia uzito wa hali ya hewa ya nyumba. Mara nyingi uzito unakuwa mkubwa, jambo linazidi kuwa kubwa zaidi. Umekwenda kusema kwenu, na mimi nafikiri siwezi kusema, nitakwenda kusema na mimi nyumbani. Ugomvi unazidi. Bakieni jambo lenu peke yenu. Bal rubbama tatafaqama almushkilatu wa tazid, bali huenda likawa zito zaidi au kawa mzito zaidi mushkila na ukazidi pale ulipokuwa umeanzia, likawa jambo zito zaidi. Mkaendelea kuzozana, mkaendelea kugombana, bali mtu akaingia mpaka kwa wazee sasa, baada ya kwamba lilikuwa ni nyinyi watu wawili tu. Jitahidini mnapozozana, kama ni wanandoa, maugomvi yenu yaishie ndani. Leo kusimulieni hapa, tuna dai wetu sisi alizozana na mkewe ndani, ugomvi mkubwa. Ananisimulia waligombana ugomvi mkubwa, tahamaki inapigwa hodi. Amekuja kijana na mkewe wanagombana huko kwao, wanataka wasuluhishwe kwa shekhe. Shekhe watu wote tayari kishagombana na mkewe chumbani. Wallahi alazim, yule mwanamke mke wa shekhe akatayarisha ikramu, akaja wakarimu wageni, na shekhe akazungumza nao akawapatanisha. Walipoondoka wakaendelea na episodi yao, likabakia lao chumbani. Wale waliokuja hawakujua nini kimejiri baina yao. Umeelewa? Haya ndio yatakiwayo baina ya mtu na mkewe, wamalizane huko chumbani. Na haya mara nyingi inakuwa mwanamke huyo kapeleka, huyo kapeleka, hata wewe mwanamume huyo amepeleka, huyo amepeleka. Huoni kama unamharibia mwenzio kwa wakwe? Unakwenda kusema aliyokufanyia, unayemwambia ni mama yako aliyekuzaa. Lazima damu itaingia wakati wake, itabeba nafasi yake damu.
Muona yule ambaye amekwenda kumsema kwake, nafsi itaingia kinyongo dhidi ya yule. Mnanifahamu kwamba yule ndo anafanya mwanangu hivi, nafsi itambeba uzito, yule anafanya mwanangu hivi, sababu ni mama kazaa, na wewe ulipeleka muda mwingine utampeleka 10, matatu ni ya kweli, 7 ni ziada ya mazungumzo. Kwa hiyo ficheni, yabakie ndani. Fa idha nazalat bikuma mushkila, unapoteremka kwenu mushkila, kwa maana unapopatikana kwenu mushkila, fa aghliqa babakuma, fungeni mlango wenu, watafahama, na kubalianeni kidogo kidogo, wala yush'iru bikuma ahad, wala asitangaze kwenu nyinyi yoyote. Wa hifdhu sirri min a'zami al-amana, na jambo la kuficha na kuhifadhi siri za ndoa ni katika amana kuu. Wa nashruhu min a'zami al-khiyana, na kueneza ni katika khiana kubwa. Kwa nini ukamsimulie mtu wa nje kuhusu ugomvi wenu na mkeo? Unamwamini vipi huyo? Usimsimulie, bakia kwako. Wama awdaa az-zawjani asrarahuma liba'dihima illa hina ma'tumina kullu wahidin minha al-akhar wa ra'ahu mahalla thiqa. Anasema wama awdaa az-zawjani asrarahuma liba'dihima, na wala hakutoa, hawakusimuliana. Audaa ni kuandaa asla, lakini hawakukaa wakazungumza wanandoa wawili siri zao. Pale wanapopatana kila mmoja anampa siri yake. Yani katika watu ambao hawafichani ni mtu na mkewe. Umefahamu? Yani usije ukamwambia mtu bwana, mkeo kuna kadha kadha, lakini siri usimwambie hiyo, hakuna. Yani ile siri yako wewe tena mnifahamu. Sio rafiki yako kipenzi, una siri yako, mimi nina siri yangu bwana, usimwambie mtu, lakini mkeo atamwambia. Sababu kuna wakati wa kupiga umbea baina ya mtu na mkewe. Rasul alayhi salatu wassalam yeye hakuwa akipiga umbea, sawa? Lakini kwa kifika kwa zamu ya mke lazima kwanza azungumze naye, yasmu, lazima kwanza ampigishe story mkewe kabla ya kulala usiku. Na hiyo ndio ada, unaporudi safari lazima ukae, nikupe leo mke wangu. Leo bwana msikitini bwana swali fulani kadha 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 kadha. Au nasema uongo? Hampigi umbea. Sasa wakati mpo katika furaha, kuna siri zako za ndani unampa. Halikufanyika hilo, hawakuzungumza wanandoa wawili siri zao li baadhihima illa hina ma'tumina, isipokuwa pale walipoaminiana, alipoamini, idha tamana kullu wahidin minha al-akhar, pale alipoamini kila mmoja kumwamini mwingine, waraahu mahalla lithiqa, na akaamini kwamba hii ni sehemu ambayo thiqa, kwamba mke wangu atanifichia siri yangu. Sawa. Fahal yaliqu bihi an yakhunahu wa yadurra, je, inastahiki huyu kumfanyia khiana na kumdhuru? Alikupa siri wakati mna furaha, ulipokuwa ushagombana naye, mpo kwenye kikao, alikupa siri ya mama yake labda, sawa, na akakupa siri ya mama yake, mamangu na kadha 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 kadha. Sasa mshagombana, mpo kwenye kikao na mama yake yupo, anamwambia hujaniambia kama mama yako asema kadha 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 kadha. Hawategemea nini? Yaani unamwambia sasa wewe mwenyewe ndio unaniambia mama yako asema kadha kadha kadha, sio gombanisha mtu na mamake. Yeye alikwambia kwa kukuamini kwamba litabakia kwako wewe. Fahamu kwamba mwanamke anapompenda mwanamume mumewe, hata mambo ya babake na mamake atamwambia. Si umefahamu? Kwa unapokuwa mmegombana, izuie mambo ya siri, acha usiyazungumze. Wala budda li ahadi az-zawjayn an yabuha bi shay'in min asrarihi lil-akhar, na hapana budi kwa mmoja wanandoa kumfunulia kitu katika siri mwingine, hili haliepukiki. Wayakshifa lahu an shay'in min hayatihi, na kumsimulia humwekea wazi katika vitu vya maisha yake yaliyopita, mimi nilipita kadha kadha kadha. Wanazungumza wanandoa. Qala sha'ir wala budda min shakwa ila dhi murua, hakuna budi kumpelekea mashtaka na shakawa zako yule mwenye utu, yuwasika au yuslika au yatawajja, atakupa liwazo, atakutuliza au atahuzunika na jambo lako. Kwa hiyo mara nyingi unapopatwa na shida, Unamfikishia habari na kwa nani? Ni mkeo. Ndio mwanzo ni mkeo. Unamfikishia habari zako ili akupe liwazo na tulizo. Fala yaliqu bidhil murua an yudhi'a asrar hayatihi zawjiyya, haipasi mwenye utu kueneza siri za maisha yake ya ndoa. Wayushia khawas ashiri, na akaeneza yale mambo mahsusi ya mchanganyiko wake na mkewe. Wayastahina bikalamin khassahu bihi duna ghairi, na akayadogosha maneno ambayo alimhusisha huyu pasina kumkhabarisha mwingine. Yeye kakuhusisha wewe, basi yachukulie uzito maneno haya, usiyachukulie upesi wake. Wala ba'sa idha kanat almushkilatu kabirata, hakuna ubaya atakapokuwa mushkila umekuwa mkubwa, an tu'radaha ala man tathuqa bihi min aqaribikuma, hakuna ubaya kuna kuwasimulia na kuwapa habari wale ambao mnawaamini katika watu wa karibu, liyuqaddima lakuma hululan munasaba, ili waje watibu mnasaba huo, walifungue. Muda mwingine inakuwa mushkila umezidi zaidi, yani mmegombana kwenye ndoa, mwanamke anakuambia nipe talaka yangu, sisikii lugha. Toa nasaha, toa aya, toa hadithi, toa aqwali za wanawachuoni, mashairi yote, vitabu vyote. Nakwambia ukimaliza mimi nipe talaka yangu. Hampa muda, umeenda huko umerudi na zawadi kemkem, 800,000 umetumia. Anapokea zawadi, anakwambia ukimaliza nipe talaka yangu. Kuna bwana mmoja alioa mke wa pili, mkewe akadai talaka, akampeleka Europe mwaka mzima, Europe mwaka mzima, kenda naye kule na jamaa zake, akamwacha akarudi kufanya kazi zake. Aliporudi wallahi airport, kaambia sharudi tayari, nipe talaka yangu. Hakumdai kote kule, akamdai hapa airport, nimerudi tayari, nipe talaka yangu. Sasa ugomvi unapokuwa ushakuwa mkubwa hivi, ushakuwa sasa si uwezi, basi hakuna ubaya kumtafuta mtu ambaye unamwamini katika watu wa karibu ukamsimulia. Mpaka sasa kuna kadha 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 kadha, ishafika mwezi wa 6 huu, nataka msaada wako. Hakuna ubaya katika hilo, kwa sababu wanawake hawa wanajua wao wenyewe, na sisi wanaume wa siku hizi ni vurugu vurugu tu, vijana wenyewe vurugu vurugu tu, kwa ndoa zinakuwa tafrani tafrani. Kwa mwanamume anapoona kwamba jambo limekuwa zito, arudi kwa watu wa karibu. Kadhalika mwanamke, mwanamume ashakuwa tena vurugu na yeye haeleweki, mushkila umezidi, hakuna ubaya watu hao kurudi kwa wale ambao wanawaamini ili kuweza kulitatua tatizo hilo. Tumalize nukta ya mwisho, idha ghadiba ahadukuma falyaskut at-tarfu al-akhar, anapokasirika mmoja kati ya wanandoa wawili, mwingine anyamaze. Ameghadhibika, anazungumza maneno makali huyu wa pili anyamaze. Idha ghadiba ahadukuma wa badaa fi hijanihi wa ghalayanihi, anapokasirika na kughadhibika mmoja wenu na akaanza katika jambo la kushau ya makelele na kuropokwa maneno makali, fala yuqabiluhu at-tarfu al-akhar bimithli dhalik, asimkabili huyu mwingine kwa mfano wake yeye, kwamba huyu anatani na wewe unatani hivyo, na wewe ndio hivyo hivyo, mzee wako na wewe mzee wako, kitaka na mimi nataka hivyo hivyo, nataka baya ubaya, kadha wakadha, huyu kaleta, huyu kaleta, huyu kaleta, huyu kaleta. Msifanye hivyo. Fataltaqi narani, patakutana moto miwili. Fataakulani kullu ma fil baiti, moto huu na moto huu utakula kila kilichomo ndani ya nyumba. Fi thawani, katika thamani za nyumba. Mtavunja ndoa, mtaingiana maungoni, huyu kavuta hichi karusha, kavuta huyu hichi karusha. Sema kwamba kuna mara moja yani mtu na mkewe, yani mume analala na nondo, mke analala na kisu. Hapa Zanzibar mchezani hapa, yani mume analala na nondo, mke analala na kisu, wanaviziana. Akiondoka na kujisaidia mwanamke, mwanamume ashika nondo yake, kana kujisaidia, kumbe basi anashika nondo yake. Na huyu hivyo hivyo, akiondoka kushika kisu chake, yani wanaviziana mtu na mkewe. Ukiona hali kama hiyo, nyamaza. Na hasa nakwambia wewe mwanamume mwenzangu, kwa sababu mwanamke silaha yake ni nini? Mdomo. Mwanamke silaha yake ni mdomo.
Na huwezi kumzuia. Sema umeambiwa usinipandishie sauti, huwezi hilo jambo. Tutasoma mbele huko kapandishwa sauti ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Tutasoma mbele huko Umar ibn al-Khattab huyo jemedari kapandishiwa sauti na akakoroma, kapandishwa sauti, akaambiwa nani? Kapandishiwa Mtume, sijakuwa wewe. Akajibiwa hivyo na mkewe. Umeelewa? Tutasoma mbele hadithi kwenye Bukhari hii tutaisoma. Kwa ukiona hali kama hiyo, wewe mwanamume sasa nyamaza, toka. Fakam hudima baitun bisababi hadha al-amr, nyingi zimevunjwa nyumba kwa sababu ya jambo hili. Wa kam dhaqa az-zawjani bisababi dhalik al-alqama al-murra, wengi wanandoa wameonja kwa sababu ya hilo, wameonja chakula kichungu. Al-alqam yani kullu shay'in mur, chakula kichungu wamekiona kwa sababu ya kujibizana. Mwanamume ajibizana na mkeo, usijibizane naye, mwache aseme tu, utafuta maji kunywa, na wala usimwambie ushamaliza, utamzidisha hasira. Bora nyamaza kimya, kwa sababu tunaangalia ushamaliza. Kama kuna kigae, kama kuna anakurushia, sababu unamzidisha hasira. Bora nyamaza kimya. والواجب عليكما أيها الزوجان الموفقان عند غضب أحدكما، الواجب ulio juu yenu enyi wanandoa wawili mliowafikishwa katika ndoa, wakati wa maghadhibiko na makasiriko ya mmoja wenu, an yaskuta al-akhar wa yasmut, kunyamaza na kuwa kimya mmoja kati ya wawili. Kama mwanamume anasema, mwanamke nyamaze kimya, asijibize. Mwanamke anasema, mwanamume nyamaze kimya, asijibize. Jitahidi. Shetani anakuambia mpaka hilo mpe, mrejeshe. Wewe nyamaza kimya, mlaani shetani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mlaani shetani, usimpe nafasi. Hata yantahi alghadib min kalamihi, mpaka amalize yule aliyekasirika maneno yake. Thumma yu'aqibu al-akhar bi'tidharin mukhtasar, kisha huyu wa pili sasa aje na maneno ya kutoa udhuru. Sasa basi yaishe mke wangu, itakaa sawa hilo, nimeelewa, kapumziki kwanza, toa i'tidhar. Umefahamu? Sio mjibishe, toa i'tidhar, kuwa mpole, utaijenga ndoa yako. Kadhalika mwanamke, mume anasema yeye nyamaza kimya, akimaliza basi nimeelewa, nimekufahamu baba watoto, itakaa sawa hilo, lazungumzika. Mbona kuna makubwa watu wanafanya, lakini lazungumzika hili, tukae kitako tuzungumze. Sasa hivi pumzika kwanza, ukiamka tutazungumza. Mwingine awe baridi, huyu moto huyu awe baridi. Lianna ar-radd alayhi athnaa al-ghadab, kwa sababu kumjibu wakati wa hasira, yaraha iskatan la, anaona kama unamnyamazisha, au ihanatan la, au kama unampuuza na kumdharau, au tahqiran la, au unamdogosha. Wadhalika min shiddati ghadabihi wa ta'akkuri mizajihi, kwa sababu ya ukali wa ghadhabu zake na ule uzito wa mkanganyiko wake, ameshavurugwa tayari, aropokwa tu. Sasa ukimwambia, ukiingiza neno lako, anahisi kama unamdharau au anahisi kama unataka umnyamazishe, asizungumze pointi yake. Mwache aseme, amalize ya kwake, kuanzia utando mpaka ukoko, sema mpaka kamaliza mwisho, basi tumeelewa, nimefahamu, nisipumzika, tutalizungumza baadaye. Lakini kishazungumza lake lishamanini, joto lishamaliza. Falyalzam at-tarf al-akhar, alazimiane huyu wa pili as-sukuta, na kinyamazo. Fa idha intaha, atakapomaliza, faqaddim au qaddimi kalimata i'tidhar, mwanamme lete neno la i'tidhar au mwanamke lete neno la i'tidhar. Wa ba'da zamanin tawil ibhatha an sababi almushkila, baada ya muda mrefu tafuteni hebu sababu ya ugomvi wenu. Waqaddima hulula, na leteni tiba laha bikulli hudu, kwa upole kabisa, nyoyo zenu fungueni kwamba ilikuwaje kwenye siku zile, ilikuwa kasoro ilikuwa ni ile pale, basi jambo lile linaweza kufanyika hivi hivi hivi, hali ya kuwa ghadhabu hamna tena, umetafuta sababu ya kukosa na tiba yake. Wama ajmala wasiyata Abil Aswad ad-Du'ali, uzuri ulioje wa wasia wa Abil Aswad ad-Du'ali libintihi indama arada an yadkhulaha ala zawjiha, Kwa binti wake pale alipotaka kuingia kwa mumewe. Iyyaka wal ghaira, tahadhari na wivu uliopituka mpaka. Fa innaha miftahu talaq, kwa sababu ni mfunguo wa talaka. Wal ghaira almufrita, na wivu uliopetuka mpaka, tusabibu bughdha zawji li zawjati, husababisha kuchukia mume kumchukia mkewe. Yani wivu uliopitiliza, kirudi unaangaliwa tu, bwana ilo shati bwana limekunjana, kakushika mwanamke ugomvi unakuwa usipitulike. Wa alayki bizina, Abul Aswad anamwambia mwanawe, na lazimiana na kujipamba. Wa azyanu zina alkuhl, na pambo zuri zaidi jitie wanja. Wa huwa laysa linnasi faqat bal aula nnasi bihi azawj, bora zaidi mtu abaki kwa mumewe. Wa alayki bitib, lazimiana na manukato. Wa huwa yashrahu an-nafs wa yutayibu al-khatir, hufungua nafsi na huitia raha akili. Wa kuni kama qultu li ummiki, anamwambia kuwa kama alivyomwambia mama yako. Fi ba'dhi al-ahayin, katika baadhi ya mida humwambia khudhi al-afwa minni tastadimi mawaddati, chukua kutoka kwangu msamaha utadumisha mapenzi yangu. Wala tantiqi fi sawrati, wala usizungumze wakati wa ghadhabu yangu. Hina aghdhabu, pale ninapokasirika. Fa inni raaitu alhubba fil qalbi wal adha, mimi ninavyoona penzi katika moyo na maudhi, idha ijtamaa, yanapokusanyika, lam yalbath alhubbu yadhhabu, siku zote penzi huhalikai laondoka. Yani maudhi na mapenzi hayakai pamoja. Anapokupenda ukimfanyia maudhi, maana yake maudhi yanaondosha nini? Yanamuondosha, yanamuondosha, yanamuondosha mpaka siku penzi zote linaondoka, inabakia maudhi tu. Akikuona akuona kama kenge fulani hivi, anakuchukia. Jitahidini katika hayo, na Allah azza wa jalla tunamuomba tuwafikishe kuyafanyia kazi. Yahitajia subra haya, yani mwanzo wa kutukana au nyamaza kimya, yahitajia subra sana billahi ta'ala. Darasa imeishia hapo. Fi huna subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin.